Ilikuwa ni Nzengeli Day, Max Nzengeli Day, na kweli tumemwombea kijana. Ameingia uwanjani kapambana na tupa goli la kwanza. What a goal to the kampenyezo kale. And where is na chuma ndani the eda to the Nikikosea unajaza nafasi zilizoachwa wazi, Kiingereza chenyewe kilikuja na boti.
Ile eda kufunga.
So ndio mwalimu.
Sasa Kigelegele, huu pila la leo ambalo limeonyeshwa wenyewe mnaliita pila Gamondi. Wewe
Don't say Pira Gamondi. Just say ni pira kombe la dunia from Argentina. Pira kombe la dunia from Argentina. Who is the coach? Coach is Miguel Gamondi. Yanga sasa inacheza kwa kasi. Yanga inacheza pass 1 2 kampa kampa tena, tunaondoka mbele kwa mbele, tunatafuta nafasi, tunaweka kambani, tunarudi. Alafu Max Nzengeli anapogusa mpira, yani unaona yani kama kazi rahisi yani mpira. Kuna watu ukiangalia mechi yao, toba ya Rabi, Mungu nisamee mie. Unaweza ukasema he, muda mpira ni kazi ngumu. Chamazi tulikuwa wanasema Chamazi mbali, mbali kwa lipi? Wapi? Kuna umbali gani hapa? Waseme tu kweli, timu yao haiwapi ladha, timu yao haina mpira wenye mvuto. Sasa hebu niangalie mimi. Jamaa, tunapata matokeo, magoli kede kede, 5 goals. And na mpira tunauona, tunapata burudani ile. Mimi baada ya game kuisha, nimepoteza kama nusu saa the in pale ndani na wenzangu tuze kuplay, yani kurukaruka hapo tu.
Sasa mimi Kigelegele nataka uniambie kati ya magoli matano yale ambayo yameingia kambani leo yamewafurahisha wanayanga, lipi zaidi ambalo limekukosha? Nataka tulizungumzie hilo goli, nataka tumzungumzie na mfungaji ambalo amelifunga hilo goli. Lipi goli ambalo limekukosha?
Nilikuwa busy kidogo uwanjani. Mpaka muda mwingine nilikuwa nauliza hivi ni nani kafunga pale? Lakini Max Nzengeli kwa kuwa ilikuwa ni siku yake, nilikuwa nimemzingatia.
Maxi, nilikuwa umelizingatia. La kwanza, la mwisho.
La kwanza mama.
Lile la kwanza.
Alafu goli lingine ukija ukimwangalia Cleme, no, anaitwa Waridi jamani, Walidi Mzize. Mama inapigwa cross ile. Jamaa anaruka mita 759 anaiweka ndani.